TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
TFRA ni watu ambao wakati wote tuko nao kwenye maendeleo haya. Si mara ya kwanza leo kuingia na kushirikiana na sisi, sio wageni, tunashirikiana nao tangu zaidi ya miaka 4 tangu wamekuwa kwenye eneo letu, lakini kikubwa wamekuja kwa lengo moja kubwa, kwanza tuweze kufahamiana tukiwa katika jamii hii, lakini pili, ziko kazi na shughuli zinazofanywa na wao walio katika eneo letu, basi wakasema kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, basi ni vyema wakaazimisha na sisi katika eneo letu la Temeke, katika eneo letu la Sandali, kwa kupitia eneo hili la Temeke Sekondari. Wote mliohudhuria hapa, yamkini hatujui wamekuja na nini, lakini sisi tunapaswa kuwa sehemu ya kutoa masikio yetu kuweza kusikiliza. Lakini mtu anapokujia nyumbani kwako, kwanza ni faraja, kwa sababu angetoka angeenda eneo lingine. TFRA ni mamlaka inayoshughulika na Tanzania nzima, sio kata ya Sandali. Kwa hiyo kuwa kwenye location ya Sandali si kigezo kikubwa cha kwamba lazima shughuli yote wanaofanya wafanye ndani ya kata yetu, lakini kwa upendo wao, kwa ukarimu wao, wakasema lazima tuanze nyumbani. Na wale wenzetu wanasema charity begin first at home. Hapa ndio nyumbani kwao, ongeleni sana. Lakini sisi kama Wanatemeke tuko tayari kupokea kutoka kwenu, kwa sababu tunahitaji kuwa na uelewa wa pamoja yale mnayoyafanya, lakini nyinyi wenyewe, lakini na kushirikiana. Yawezekana katika maneno yenu tunaweza kupata mawili matatu ya kusaidia katika shughuli zetu, lakini katika makazi yetu. Majumbani kwetu ziko shughuli nyingi tunafanya, tunaweza kuzipata kutoka kwenye hafla ya leo. Na kwa kuwa sisi kama Sandali ni jamii kubwa ya watu na wakazi zaidi ya 45,000, tunayo haki ya kusikiliza na kupata fursa kutoka kwa wadau na taasisi za umma zilizoko ndani ya eneo letu. Sisi kimaendeleo tuko sambamba sana na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais ambaye anafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba anapigana na wale maadui watatu, kwa maana ujinga, maradhi na nini form 5 na umaskini. Akihakikisha kwamba anapambana na umaskini, ameendelea kuboresha sekta mbalimbali za kiuchumi na kuhakikisha mambo mengi yanainuka katika nchi yetu na uchumi wa nchi yetu unakuwa ni uchumi ulioimarika. Lakini kupambana na ujinga, ameendelea kutuletea fedha nyingi za kuweza kujenga mashule, za kuweza kuboresha miundombinu ya shule. Lakini sasa hivi nikiongea ufaulu wa shule zetu tu ni mfano sahihi wa kuthibitisha kwamba Mheshimiwa Rais kweli anapambana na huyu adui ujinga, kwa sababu ufaulu wetu ni mkubwa sana. Lakini ukiangalia kwenye maradhi, afya imeboreshwa, mahospitali yanajengwa, na sisi kama kata Sandali tunakwenda kujenga kituo cha afya cha mkakati ambacho kitakuwa kwenye eneo letu la zahanati, ambayo itatusaidia kwenye afya kuhakikisha kwamba vijana muweze kusoma.
Taasisi ya Udhibiti wa Mbolea au Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea ambayo ni taasisi ya serikali ina majukumu mengi ambayo mmojawapo ni kudhibiti uingizwaji ama uzalishwaji wa mbolea ambayo inatumika katika kuzalisha mazao yetu iwe kwenye ubora unaohitajika mpaka inamfikia mkulima. Ni taasisi ambayo imejikita kufanya kazi na wadau katika mnyororo wa thamani kutoka kwa wazalishaji mpaka kwa watumiaji wa mwisho na hatimaye sisi walaji tupate chakula bora kupitia wakulima wetu.
Kwa hiyo taasisi inamwangalia zaidi mzalishaji ama muingizaji wa mbolea kutoka nje. Anayeingiza mbolea kwetu, tunaanza kuidhibiti katika mianya yote inayoingia ndani, na tukifika kiwandani tunadhibiti toka anapoanza kuitengeneza, ili isiwe na madhara kwa sisi ambao tunaenda kutumia, na hatimaye tupate chakula bora kwa ajili ya afya yetu. Na katika kuingiza hizo mbolea tumeikuza sekta kwa kuongeza kwamba tunazisajili zile mbolea zote ambazo zinaingia nchini. Kwa hiyo mkitaka taarifa zote za mbolea zinazoingia nchini mtazipata kwetu. Mkitaka aina gani za mbolea zinazopatikana Tanzania mtazipata kwetu. Na tunamshukuru sana Mama Samia, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, hakurudi nyuma katika elimu peke yake. Ameweza kuongeza pia upana na wigo katika kutoa ruzuku kwenye mbolea. Na hii tu ili nchi ifanye nini? Isiwe na njaa au isihangaike katika chakula. Kwa hiyo imetoa ruzuku kwenye mbolea ili wakulima waipate kwa bei nafuu, waweze kuzalisha kwa wingi na tuwe na uhakika wa chakula. Na hiyo ameifanya Mama Samia kwa kupitia taasisi yetu ya TFRA. Kwa hiyo sisi ni waratibu wa mbolea za ruzuku.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.